Nimechange, sitarudia.
Guy.
Kia Mungu mimi leo.
Guy. Cheki, cheki. Guy. Ona, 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 ona. Giza. Hello guys, manze, Truektv kama kawaida. Manze, tunazidi manze kufuatilia hii story ya Michelle na baba Michelle na mama Michelle. So, imefika to a point yenye mi hata sitaki kuongea zaidi cause nimealika nani? Nimealika Mama Michelle na baba Michelle kwa studio. Tuko nao hapa, nataka sasa tuone kama at least nimewabeg manze, nimebega watu kutoka kila mmoja. Juu yenyewe hiyo story ya Michelle ndo kila kitu hapa. Hata mimi sitaki story nyingine. So tafadhali guys, I hope mtanisaidia pale pia kwa comment section, msaidie huyu jamaa bro. Unaweza introduce by the way bro. Ndio hiyo time yako sasa, ni aje?
Poa, niko poa sana.
Ndio nilikuwa nasema hawa say umepitia zile comments za nini za jana?
Enyewe nimepitia.
Usiseme vile umeambiwa, usijali na watu wana comment. Sawa, lakini at least kuna vitu mbili tatu umeambiwa unafaa ufuatilie. Niko sure kuna watu kama watatu, wanne, watano wame kwa advice, unaona? Haya, niko na mama Michelle pande nyingine. Madam. Kubonda is your career. Madam. Okay. Mama Michelle hapa hataki kujibonga lakini ni sawa. So bro,
Yes.
ni aje?
Poa, niko poa.
Nimekuletea bibi yako hapa. Umesema nikuletee, ndio huyu. Umekuwa mara ukanitishia, mara ukanifanyia nini, ndio huyu hapa. Sasa mimi nafikiria Kiswahili yangu imefika mwisho. Piga mistari bibi yako arudi, ndio huyu hapa na ametulia vizuri. Yeah.
Ami mstari hakuna. Hakuna mstari mimi naweza sema. Mimi nasema tu enyewe nilifanya makosa.
Mimi sio mimi unaambia. Unajua wakati ulikuwa niambie nilikuwa peke yangu, nilikuwa nakusikiza. Ndio huyu hapa.
Mama Michelle. Mama Michelle.
Ni nini shida yako? Shida yako ni nini?
Madam, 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 amekuita tu pole pole. Mjibu tu vile amekuita. Hivyo.
Wewe unaingilia kama nani kwanza?
Mimi ndo nimekuita hapa, tafadhali. Mpatie tu ile respect. Ni mwanaume, ni bwana yako. Unaona?
Ni bwana yangu, lakini ako na guts za kuenda nyuma yangu, kuenda kucheza na rafiki yangu, si ndio? So yeye ni mwanaume.
Ni shetani, ni shetani.
Shetani. Shetani akatokea wapi? Wacha kuwekelea shetani. Hii ni mambo umeshindanga, umeishi kuzoea. Mara ngapi umeshinda kuingianga na bafu yako na nini kwa bafu? Simu yako kwa bafu. Mara ngapi? Ongea mara ngapi?
Okay, madam, tafadhali tu.
Ebu nyamaza. Wewe useme. Sema mara ngapi umeshinda kuingia na ukienda choo unaenda na nini yako. Ukiteremka chini unaenda na simu. Kwani huwezi wacha simu kwa meza? Wewe ni mwanaume wa wapi? Alafu karibu sana unaenda kuchukua. Hata hiyo ndio kitu ina hurt sana. Kuacha simu kwa meza si issue. Issue ni rafiki yangu. Hata ndio nikupate wewe, ulinipata mimi nikiwa na yeye. Ukweli uongo?
Sawa, sawa, sawa. First sikia tu.
Ukweli uongo? Hakuna cha hapa cha sawa. Wewe ulinipata nikiwa na yeye? Eh?
Na wewe umecheat na bwanake.
Haina shida. Hiyo ilikuwa kitambo sana.
So hiyo
Hiyo ilikuwa kitambo na usiniambie, usijaribu kunikumbusha vitu za zamani.
hata yangu ni kitambo.
Kwani wewe hukukuwa na girlfriend? Hukukuwa naye? Unataka kusema nilikupata ukiwa vajo? Eh?
Tafadhali, madam, tafadhali.
Wewe usiniambie, wacha ni deal na yeye. Si amesema anataka kuniomba msamaha. Wewe nilikupata ukiwa vajo, nijibu. Hebu nijibu.
So ngoje.
Nijibu, nakwambia unijibu. Nini unasileki hapo? Ati unashinda kuniambia hapa girlfriend yake, girlfriend yake, boyfriend sijui nini kiango. Ona wewe, wacha nikwambie.
Unajua, angalia, unajifanya wewe ni malaika sana, si ndio?
Unaona huyo rafiki yangu, wewe si sikiza. Ehe.
So mimi ni shetani.
Ehe. Kumbe unajijua.
Makosa yangu unajua tu.
Ehe.
Yako yenye ulilala na bwanake.
Nimekuambia huyo alikuwa boyfriend.
Na walikuwa boyfriend.
Wa zamani kitambo nikiwa mdogo tena sana, hata sikuwa nimejua hizi mambo.
Cheki, tuache hizo maneno, cheki. Tuache story na boyfriend na nini. Ali revenge. Mimi aliniambia ni revenge. So unalala na yeye, alafu nakuja kuniambia alikuwa boyfriend.
Sasa ilikuwa boyfriend, kwani ilikuwa lazima nikuje nikwambie?
Okay, sawa.
Wewe yule girlfriend yako wa zamani ulikuja ukaniambia?
Mimi okay. Tumekuja kuongelelea mtoi.
Ulikuja ukaniambia?
Tumekuja kuongelea mtoi.
Ehe.
Tumekuja kuongelea mtoi.
Ehe, na mtoto yako ana nini?
So si ni nipe time. Mwambie nipe time.
Okay, madam, tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Unaona? Tafadhali, naomba mara ya tatu hiyo, tafadhali.
Hey, nitapigwa huko tena nipigwe huko.
Eh? Ah, bro, tulia, tulia tafadhali. Madam, najua uko na hasira na uko na rights zote za kukasirika. Unaona? But vile unasema boyfriend, maybe pia alifeel venye una feel. Na that's why alifanya kenye alifanya. Sawa? Tafadhali, time yenye unakasirika, kumbuka pia.
Sikia, hata kama alifanya hivyo. Yes, alijua Luisa ni rafiki yangu wa hapa kabisa. Mbona angeenda achukue rafiki? Kwa nini asingechukua tu mtu mwingine huko?
Okay, okay.
Lazima tu angekuwa ni Luisa peke yake.
But tulisikia vile Lois alisema yeye ndo alikujia huyu.
Ehe.
Unaona?
Okay, na yeye akaingia box akakubali kimalamala hivyo.
Ni sawa, niliingia box, ilishafanyika.
Tangu lini? Hebu niambie, hii dunia ni wapi umewahi ona mwanamke akitongoza mwanaume na mwanaume aingia kwa box?
Cheki, angalia, cheki. Fanya hivi. Fanya hivi. Unajua makosa hufanyika, si ndio? Na mimi si Yesu sana. Mimi si Yesu sana nikwe mholi hivyo, unacheki. So makosa ilifanyika, ndio maana nimekuja nikuombe msamaha.
Unaomba nani msamaha?
Huyu nipe nafasi.
Sina time yako. Sina time yako hata kidogo.
Shaongea 500 words, mimi niko wa kwanza bana. Hey,
So
Okay, bro.
nipe tu time.
sina time yako.
Niambie tu anipe time.
Madam, cheki. Unajua wakati unamwambia huna time yake, kumbuka uko na time ya Michelle. Ama una time ya Michelle pia? Ah, niambie.
Michelle ako shule saa hii, nafaa nimwendee, wewe umeleta umewaka.
Hayo yote uliyataka wewe mwenyewe. Kwa hiyo deal na wewe mwenyewe.
Sawa, nilikosa, angalia cheki, nilikosa. Basi si we consider tu hiyo nini, hiyo part ya Michelle basi.
Oh, mimi ni consider part ya Michelle. Ukinicheat huku jua, si ulijua utamlea?
Na ukinicheat mbona ukiniambia?
Kwani nikikucheat mimi tulikuwa na mtoto? Hatukuwa na mtoto na wewe na hatukukuwa tumejuana mahali.
Mbona ukiniambia ukinicheat? Unajua kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa right yangu.
Una cheat.
Hakuna mahali nitangoja.
Una cheat na bwana ya mtu mwingine.
Sikiza, we unicheat alafu unaniambia mimi ninyamaze? We kati ya mimi na wewe naye amekosea mwenzake?
Wewe.
Mimi nimekukosea wapi?
Wewe umenikosea.
We unajua we huyo boyfriend unashinda kuongelea, huyo alikuwa boyfriend. Huyu ni rafiki yangu na mimi na wewe tumeoana.
Hata mimi alikuwa girlfriend.
Tumeoana. Alikuwa girlfriend wapi na mimi mwenyewe niliwapata red handed kwa simu? Eh?
So mimi vile sikukupata ndio maana unajua kujitetea, si ndio? Mimi sikupata.
Lazima nijitetee kwa sababu huyo alikuwa ni kitambo sana. Kitambo. Wewe sasa ni kitambo.
Okay, madam, sawa, ni kitambo.
Eh?
Ah, cheki tafadhali.
Nakwambia. Hebu niangalie ukiniongelesha.
Ngoja, relax, tulia, tulia.
Ona, tafadhali. Najua uko na guy, uko madam, hasira, hasira, hasara, hasira, hasara.
Muongeleshe, muongeleshe.
Utakasirika hapa, yes. At the end of the day, ukienda sasa akioa huyo Loisa utafurahia?
Si alimtaka? Si alitaka mapaja nyeupe? Si ulitaka mapaja nyeupe? Saa zile umemalizana nao ndio unaamua kukuja kunirudia. Na ndio nakuuliza umemalizana na mapaja nyeupe?
Sikutaka. Nilijipata.
Na hata si yeye peke yake. Hao wengine umemalizana na wao pia.
Watu gani tena?
Wale wengine wenye nakuonanga usiku unalala na simu kwa pilo.
Okay, sawa sawa.
Ati unaingiza simu chini ya pilo.
Hey.
Hiyo ni kumaanisha nini?
Naingiza
Hiyo ni kumaanisha nini? Eh?
kwa tafuta network tu, nimejua network.
Network chini ya pilo. Yaani unanibeba aje mtoto mimi? Network chini ya pilo. Hebu nijibu, nijibu.
Sawa bro. Sawa. Okay, unajua, okay, kitu iko hapa ni enyewe amekosea.
Yeah.
Unaona? Amekosea na amekubali. Unajua ingekuwa amekataa ingekuwa at least na amekubali makosa yake. Unaona? Kama amekubali makosa yake, kama Mungu mwenyewe alisema tusameane mara ngapi? Alisema tusameane mara ngapi? Ha? Wewe ni nani unashindwa kumsamehe mara moja? Umempata mara ngapi akikucheza?
Hata si mara moja. Mara kadhaa, sio mara moja.
Cheki. Unataka nifanye nini ndio ujue wewe unataka nifanye nini ndio ujue nime change.
Si ndio huyu hapa muulize kama ni uongo. Mimi yangu na yako sitaki, sitaki chochote kile kinahusiana na wewe.
Nime change by that. Nime change, angalia. Hata yeye sitaki story zake huo nani? Sitaki story zake Luisa.
Na hao wengine plus huyo Luisa wako
Okay, amesema amechange.
Yeah, nimechange.
Unaona? Amechange. Sawa. Na amesema hivyo mbele yangu. Si mimi ndo nilifanya ujue hii ukweli yote. I don't think kama unafocus unikasirikie ama uniongeleshe venye unataka. At least jipe time kidogo, sikiliza mtu. Sawa? Ujue hapa tunaongelelea kuhusu family, familia. Unaona? Huyu ni bwana yako, si boyfriend yako. Huyu ni baba ya mtoto wako. Sawa? Itoke hapa, itoke huku, iende huko, haitawahi change. Itakuwa atabaki tu kwa bwana yako na baba ya mtoto wako.
akinicheat. Sikiza kwanza.
Acha nikuulize. Acha nikuulize. Unaweza taka kuona Michelle akikuwa mkubwa bila baba ama bila mama?
Sikia, hapa namuuliza yeye. Akinicheat hakujua kuna mtoto anafaa kulea.
Cheki.
Hakujua.
Sasa nitalia ndio ujue nimesha change.
Una change unachenjia nani?
Angalia tumekuja kudiscuss, cheki iko hivi.
Enda kwanza malizana na hao watu wako, ndio utanirudia baadaye. Lakini mimi as for me saa hii.
Sasa ukiniambia hivyo, mmoja sisi wanaume hatujuangi jokes. So ukiniambia hivyo si kama unaniambia niende tena ni nini? Na nitarudi, naweza rudi tu, but ni vile tu.
Haina shida, enda umezoea. Si umezoea?
Cheki.
Hiyo ndio
Hajazoea.
Bro, acha nikwambie, bro.
mchezo yako. Umezoea.
Unajua
Mja sikii, mimi nakwambia nimechange.
usichokoze nyuki, usichokoze nyuki. Tunajaribu kusolve hizi maneno bro. Huwezi sema unaenda tena, unaweza wewe ni mwanaume unaweza enda kujaribu tena, na tunajaribu kumrudisha ndani place ametoka.
Yaani mtu hata amekosa aibu, still ananiambia ati anaweza akajaribu.
Wewe ndio umeniambia niende jaribu.
Eh? Nani amekuambia? Si wewe ndio umesema?
Sawa, ishe basi.
Ishe. Hakuna mahali penye naenda kuishia. Mimi na wewe tunaenda kabisa.
Okay, for the sake of Michelle, for the sake of Michelle.
Hakuna mahali penye tunaenda kusameanana. Juu ukinicheat na hizo mapaja nyeupe hukujua kuna Michelle area.
Mapaja meupe
Hukujua? Hukujua ama ulikuwa unafuata nini? Si hizo mapaja zenye ulikuwa unafuata? Mapaja nyeupe na zimejaa ma stretch marks huku.
shetani sorry.
Ai, cheki, cheki tafadhali, tafadhali, tafadhali. Aki, niko sure hii video Loisa ataiona na usimuongelele vibaya tafadhali. Mimi sitaki vita hapa tena.
Kwa sababu akiona atanifanyia nini? Atanifanyia nini? Niko ready kwa lolote lile, hata yeye.
Lakini nikuulize, si hata wewe ulimkosea? Mbona
Haina shida, nilimkosea lakini hiyo ilikuwa zamani.
Cheki Mama Michelle.
Na siwezi kubaliana na yeye.
Ungekubali tu tumalize hii story isiende sana. Tumalize hii story tuende tutamalizia vitu zingine kwa nyumba. But mi kukaa na Michelle cheki nimekumiss na pia kukaa.
Una miss
So nataka
sikia, amekumiss.
Ana miss nani? Nani ana miss? Ni wapi ushawahi ona mtu akimiss wanawake wawili, hata si wawili, more than wawili?
nimemiss moja.
Wapi?
Okay, nimemiss.
We, wapi uliwahi ona?
Cheki, cheki, tafadhali, tafadhali. Mheshimu basi, huyu ni baba ya mtoto wako.
Oh.
Nitakupea hata hii kofia ukitaka basi.
Oh, kofia ni ya nini unanipatia? Nifanyie nini kofia?
Na si wewe ndio ulikuwa unaenda kuchukua kwa kichwa.
Ona huyu. Sasa ananipatia nifanyie nini kofia? Pelekea hao wanawake wako hao. Mimi hapa mahali niko nimewachana na wewe kabisa. Na sitaki story yako yoyote ile kuhusiana na wewe.
Ilikuwa tu Lois peke yake. Hakuna,
Ah, sasa unanifanyia nini hapa Lois, Lois, Lois? Au wengine kwani huwajui? Huwajui? Eh?
ilikuwa Lois tu. Hakuna mwanamke mwingine tena.
Oh.
Mbona wamekuwa wengi? Ilikuwa tu mtu mmoja, sio wote.
Na hao wenye ulikuwa unaficha kwa pilo nini simu? Au nao utasema nini?
Kwa network.
Network. Nimekwambia usirudie tena kuniambia network.
Okay, ni sawa.
Unawacha unanibeba mtoto mimi. Na usiniambie hivyo tena.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Unakuja hapa kutaka msamaha na bado unaniongelesha vile unafikiria. Kiangalie.
Sasa Michelle, Mama Michelle, umeamua aje? Juu wenyewe naona uko tu juu like. Ni sawa, take time. Wewe fikiria huyu ni bwana yako. Eh? Na watu uko sana. Babako na mamako wako pamoja? Saizi? Eh?
Babangu na mamangu si issue hapa.
Swali tu. Wako pamoja?
Hapa sio issue. Issue yangu ni mimi na Baba Michelle.
Swali tu.
Deal na yenye iko hapa.
Jibu tu ama.
Deal na kitu yenye iko hapa. Hao unawaingizia wa nini?
Okay. Kitu nilikuwa najaribu kumaanisha ni hata hao wenye wamekaa more than 20 years bado wanakuanga na hizi challenges ziliwapitia na lazima walikabidhiana nazo. Vitu kama kuchezana ni kawaida. Like hapa nje iko.
Kawaida.
Sijasema kwenu ni kawaida.
So we pia umekuja hapa una
Si support cheating, ndio maana nafanya. Sikiza, this is my show. Na unafaa unisikilize.
Kwake ni kawaida. Mimi kwangu ilikuwa shetani, tafadhali.
Bro, si unisikilize tafadhali.
sikia.
Ngoja, ngoja.
Si najaribu kumwambia
Nimekuambia usijaribu
Hey.
yake yangu ni shetani.
kuwekelea shetani hapa tena.
Ni
Usijaribu.
Nilirogwa basi.
Usijaribu.
Aliniroga.
Kwa sababu sijui kwenu. Mrogi ni nani wako huko kwenu?
Tena warogi imeingilia wapi kwa maneno yetu?
Si wewe ndio umesema umerogwa?
Okay, yeye tu huyo huyo. Huyo nani Loisa.
Nani huyo? So sasa ndio unajua yeye ndio mrogi. Saa hii uko na guts za kusema yeye ndio mrogi. Na uko kuniangalia hapa.
Sasa niangalie wapi?
cheki, cheki.
So unaniangalia mimi nikiwa kama nani? Nimekuambia uachane na mimi.
Sawa sawa. Sawa.
Mama Michelle, uko sure you regret hii decision una make size? Uko sure?
Niko sure.
Cheki, angalia, tafadhali please. Usifanye hivyo.
Aki, amekubali, anakupigia magoti tafadhali tu.
Kwa ni shetani tukubali tu hili.
Unapigia nani magoti? Nani? Nani? Simamisha hizi mamungu zako.
Cheki, cheki, cheki tafadhali.
Simamisha hizi mamungu zako.
Nini?
Unanipandisha pressure.
Ona, ona.
Ananipandisha pressure sana akinipigia magoti hapa na niendi alinikosea. Mbona asinielewe?
But anakupigia magoti ndo akuombe msamaha.
Mbona asinielewe?
Si anakuomba msamaha kwani?
Ananiomba msamaha akiwa kama nani? Ananipigia magoti hapa nani? Huyu unajua anafaa.
Ona, ona, cheki. Ona, sikiza, sikiza tafadhali. Ni nini sasa? Hebu kaa chini kwanza. Kaa chini. Hebu tafadhali.
Sasa hapana dolo. Wah.
Ai. Tutasolve hizi maneno aje ukiwa umekasirika? Tutasolve aje? Uko juu, haya bro. Huyu ako chini, amekupigia magoti, ulikuwa unataka nini ingine?
Nikimpia magoti sana na anawaka. Sasa seri tutu wake tu wote ama nani shake angalia. Nani?
Usiniguse.
Tafadhali. Ah,
Usiniguze.
Nimeacha sawa.
sawa sawa sawa, akuuze.
Asiniguze.
Sawa.
Sawa sawa.
But sawa. Eh? Angalia Michelle ako shule. Sasa tunafanya.
Nakwambia usiniguze.
Kai. Tafadhali, tafadhali. Mimi mkianza kuvurugana, piganeni kwanza, mkimaliza mniambie.
Cheki umekuja kurikosa. Sasa usema tena
Sasa unajua wewe unarusha mkono, yeye anarusha, inaishia hapa kwangu.
sawa, lakini
Tuongee kama watu wazima. Sisi ni watu wazima hapa, lazima tupigane. Lazima tu fight.
angalia. Mimi si mtu wa kwanza kuplay kwa hii dunia na sitakuwa wa mwisho. Lakini nimechange, mimi nimesema nimechange.
Mpaka uko na guts ya kuniambia wewe ati wewe utakuwa
Angalia. God one.
Ameapa, ameapa na Mungu.
wa kwanza. Anapia nani?
God one. Nimechange. Nimechange, sitarudia.
Kai.
Kia Mungu mimi leo.
Kai. Cheki, cheki. Kai. Ona, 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 ona. Kiza. Tafadhali. Ai. Hebu kuja hapa tafadhali na you behave tafadhali. Tafadhali tu. Tafadhali. Hebu tafadhali tu. Sasa ukimuumiza, ukimvunja vunja, basi sasa utakuwa umeshinda. Ama unataka muachane kabisa mpaka umweke chini ya mchanga, si ndio?
So nataka nilie dunia. Nataka nilie. Hey. Siku hizi nashangaa mimi ni
Si ati huyu hana nguvu ya kupigana, anaweza kupiga lakini hataki. Wewe ni mama ya mtoto wake, si umsikize tu basi.
respect to respect. Nimekubali basi unichape utoe hasira basi alafu turudiane. Eh? Unaona aje? Nikubali naweza hata lala hapa chini basi unipige. But kuna Michelle ako shule by the please, eh? If kama atafurahi hata ana miss mamake. Naenda job, nampikia, napeleka shule tena narudi kumchukua after job. Hiyo kazi ni mingi. Direct. Ongea kuna ongea na
Pay time, pay time, pay time, pay time kiasi tu.
wewe ndio uliblock cover yangu.
Unajua sasa pia msinilete juu tafadhali.
Mimi
Nakwambia utulie, utulie na mwenzako ni mtulize tena unaanza kuniinua side nyingine. Ama unataka pia aanze kukasirika. Mimi mkikasirika, nimesema mimi amunipigi in fact.
haungenipata singa.
Amunilipi. No, amunilipi kuwarudishanisha tafadhali.
Ndio nasema.
So mtu amtulie tuongee. Tafadhali bro, tulia tuongee kama watu wazima. Sawa? Tafadhali.
Haungenipata singekuwa na vita.
Lakini ulicheza, hiyo ndo shida iko.
Basi singepatikana.
Siku za mwizi ni 40. Na ulifanya hivyo ukijua hiyo siku lazima upatikane.
Sawa, nimekubali ilishafika, nimepatikana. But sasa najua mimi ni shetani kwako, wewe ni Mungu. Unaona mimi niko na makosa tu, si ndio? Uli na bwanake. Na bwanake, wewe huoni makosa yako.
Okay.
Bwana yake. Si nimekuambia wewe alikuwa kitambo nikiwa mtoto. Bado unazidi tena kunikumbusha ukinipandisha hasira, si ndio?
Tena ni rafiki yako. So, huyu ni rafiki yako na mbona unalala na bwanake?
Alikuwa bwana yake, alikuwa boyfriend.
Hapana, kuna.
Alikuwa boyfriend na alikuwa boyfriend wangu wa kwanza kabla mpate yeye.
Hakuna. Na tena unakuja unakuwa rafiki yake.
Ukweli uongo?
Na unajua ulisha nini na bwanake.
Na si alikuwa rafiki yangu? Kwani kuna shida? Kwa sababu huyo alikuwa ni boyfriend yangu na sitashinda kukuambia hivyo tena.
Sasa unataka kurudi kwake.
Naweza rudi kwake.
Ah.
Sio lazima nikae na wewe.
Lazima tu ukae na mimi. Juu tuko na mtoto, tuko na mtoto. Mimi siwezi survive bila mtoto.
Oh, huyo mtoto mtalea na yeye na huyo Luisa wako. Au na hao vijangarika wako wengine.
So unataka kurudi kwa bwana Luisa.
Hata kama itamaanisha kurudi nitarudi, lakini kukaa na wewe siwezi. Siwezi.
Nataka nipige nduru ama nifanye nini?
Ukijisikia piga nduru. Ukijisikia toa shati wekelea kwa kichwa kimbia nayo. Ukijisikia unaweza toa mpaka longi, tembea nayo uchi, lakini hapa sirudi nyuma. Sirudi.
Sasa unataka aje Mama Michelle? Tafadhali tu. Politely nakuuliza, unataka aje?
Nimekuambia mimi sitaki chochote kile kinahusiana na huyo.
So mtaki tena.
Simtaki kwa maisha yangu, karibu na mimi simtaki.
Na Michelle.
Michelle na haina shida, tutalea. Atakuwa na support hiyo side nyingine, mimi na support hii side nyingine.
Na utamchukua? Bro.
Hata kama ikiwezekana nitamchukua. Kama hamtaki, ako hapa aseme. Kama hamtaki naweza mchukua niende na yeye.
Bro. Unaweza kubali aende na mtoto?
Sio lazima ukae na yeye.
Ah, hizi ucheki, unajua hii story ya tena kwenda na mtoto wangu tena ache. Unajua ni mtoto wetu. Okay, ni mtoto wetu. Na mimi nimekuja nimekubali nimefanya makosa. Umesikia Mama Michelle? Mtu yeye anataka akwe na wewe na akwe na mimi. Atuone sisi wawili. So ukiniambia unataka kwenda na yeye itakuwaje?
Wewe si shida yako kubwa si ni Michelle?
Atasoma aje?
Nimekuambia kama shida yako kubwa ni Michelle, mimi siwezi rudi kwako. Nipatie Michelle niende na yeye.
Michelle ni analia tu anataka mamake. Sasa mimi nifanye nini bana? Hebu ongea na yeye bana.
Ni huyo mama yake utanipatia niende na yeye.
Najua ongea na yeye.
Ah. Mama Michelle. Acha tu nikuombe hii. Iko tu ya mwisho. Tafadhali. Sawa? Tafadhali tu. Si lazima saa hizi. Juu naona uko na hasira, si lazima saa hizi. Lakini tafadhali enda tu ukifikiria. Enda tu ukifikiria saa hizi. Ni vitu ngapi mshatengeneza already na huyu bwana yako? Ni vitu ngapi mnataka kutengeneza pamoja? Ni vitu ngapi dreams zenu? Si mko na bro, mnakaanga chini na bibi yako mnapanga future yenu.
Tulikuwa tunapanga.
Mlikuwa, si ndio? So ziko, mko na plans, si ndio?
Ziko. Niko na plan.
Obvious. Lazima mtimize. Kama God amekupatia uhai na amekupatia healthy, lazima utimize hiyo kitu ingine. Acha kulidwa na vitu ndogo ndogo hizi vitu za kukuja zikienda. Sawa? Hizi vitu lazima usolve. Ukae chini kama mzazi, kama mtu mzima. Mkabidhiane nazo na ziishe. Unanipata? Mama Michelle, unanipata? Tafadhali, tafadhali tu. Sawa? Mimi si, mimi si, zi, si,
Yaani, sikia. Hapa vile naona ni kama wewe uko pande yake.
zi, mimi niko pande ya Michelle.
Na sasa sikia.
Sikia, sikia. Mimi niko pande ya Michelle.
Uko pande ya Michelle, kwa hiyo unataka nirudi kwake.
Siko pande yake.
Nirudi kwa mtu huwa anashinda kunicheat, si ndio? So unanibembeleza nirudi kwa mtu ananicheat. We hata unionee huruma, si ndio?
Si ati sikuonei huruma. Ninaonea mtoto wako huruma.
Nimesema kama shida ni mtoto nipewe niende na yeye.
Cheki, pale kwa comments kuna mwanamke alisema yeye ako Gulf, sawa? Unanisikia? Unanisikiza? Alisema yeye alichitiwa more than wewe venye umechitiwa, sawa? Na juu yeye alikuwa anataka kubuild familia na bwana yake, ilibidi aende akahustle. Na after ameanza kujitafutia pesa yake, bwana yake hajai mcheat hadi wa leo. Sawa? Unanipata? Tafadhali. Saa ingine cheki, uwe ukizaa kilema utamtupa?
Sikia.
Bwana yako alikucheat, basi utamtupa?
Yaani hapa naona hakuna chochote kile mnaniambia. Kwa sababu mimi kurudiana na huyu siwezi. Na kama alikuambia ukuje unibembeleze nirudi na yeye,
Cheki, angalia. Angalia.
wacha ikae hivyo.
Ucheki usiende.
Ona, ona, ona. What? Bro. Hata unajua nimejaribu. Hata unajua. But mi nafikiria Kimimi kulingana na vile namuona tu. Unaona? Unajua uzuri wa hapa kitu najua no, kitu najua mko na mkid, unaona? Na mkid ni kitu ingine. Hiyo ni bond ingine kubwa sana. Kuacha ni as in kuachana na mtu mwenye mmezaa naye si mchezo, si ndio?
Yeah, kweli.
Mimi niko sure ako na hasira. Unajua ni juzi tu, unaona? Acha tumpatie time kiasi tu. Sawa? Tumpie time tuone kama atakaa mpoa. Unaona? Kama hata sijui, but mi maombi yangu tu ni maombi yangu tu like murudi fiti na familia irudi venye ilikuwa.
Sawa, nisikia.
Tafadhali.
Sawa.
Nimesikia ukisema unaendea mtoto. Tafadhali tu.
Mtoi yako, mtoi ana miss mamake.
Usijali. God hujua vitu zake venye hufanya. Sawa? Niko sure. Kitu yote ina happening kwa hii life ina happening in a reason. Si ndio? Sawa mzee. Nime appreciate sana kwa kufika, but tutazidi kunini?
Yeah.
Kubonga, si ndio?
Sawa.
Tafadhali tu. Anyway guys manze, tumefikia end ya hii story na nasikia hata imenibo. Nasikia tu imenibo cause mimi nilikuwa na expect at least a good news manze, but sijui vile kutakuwa. Imekuwa story ingine, sijui oh, huyu amejam, huyo tena. Mi sijui, lakini thank you for the support manze. Vile mna comment hapo chini, tuna appreciate sana. Makosa yetu mnatutoa, tuna appreciate sana. Yeah, zidini kutusupport hivyo. Na leo nataka ni big up my team. My team manze, my camera guy, my DOP anajitanga Rigo. Mr. Rashid. Manze, big up sana na Mr. Carter the editor. Yeah, manze. Hawa wasee hukuanga fiti sana. Guys manze, tunakuja huko Coast, tunakuja wapi huko kwingine mlisema? Kitale, tumeinvitewa mahali kwingi. Tunakaa manze, tunakaa. Na hiyo support. Kwanza hiyo simu mnanipigianga kila siku. Mimi appreciate sana. Yaani mimi hukuwa tu fiti kwa sababu nataka si wote tuko watu normal, tuko tu simple. Being simple, it's everything. One Kenya, one love.